Yapo anakuambia kama una mnazo basi baki nazo, au sio bwana? Sisi tunazidi kuingia hata kule ambapo hujaingia, bala lako nazidi kulisogeza mbele. Rick Empire, kipindi Interview Day kikiwa kinarushwa kwenye akaunti ya YouTube ambao unaingia pale ukisearch Rick Empire TV unakuwa umekipata. Ukiandika hata Rick Empire mambo yatakuwa shwari. Usisahau kusubscribe, like, comment, lakini pia kushare. Ama nini bwana, tunazidi kuumiza na tunazidi kusonga mbele. Leo niko na Rick Life. Mambo vipi?
Fresh fresh man.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzuka?
Sana sana.
Mbona kama unatetemeka?
Amna amna.
Mara yako ya mwisho kuvaa kitu cha gharama ilikuwa ni lini? Na ilikuwa ni shilingi ngapi? Na ilikuwa ni kitu gani?
Ah, mimi sina gharama zaidi ya 30,000 sijawahi.
30,000 je kuvuka? Inakuwaje leo hii bebi wako amekwambia twende somewhere, alafu kaagiza vitu bili imekuja 180,000. Utalipa?
Ah, siwezi.
Kwa nini? Wewe ndo mshikaji wake sasa.
Mwanamke akinipenda ataishi na mimi katika hali yangu.
Pengine ameishi nawe katika hali yako, lakini ndo kashafika sehemu kafanya hayo. Unafanyaje?
Siwezi kwanza kuwa na mwanamke wa design hiyo.
Umepelekwa chumbani, kuingia umefumbuliwa macho, umemkuta Maua Sama, hapa kuna Nandy. Nani utakubali we naye?
Nandy.
Kwa nini sio Maua Sama?
Nandy namkubali na mimi shabiki yake wa kwanza.
Kwa hiyo hapati na ushabiki.
Mimi shabiki yake Nandy. Hakuna kingine. Hamna kingine.
Nini maana ya wasakatonge?
Watafutaji.
Unahisi wewe upo kwenye kundi hilo?
Nipo.
Kivipi? Hem, tuambie.
Bado natafuta. Natafuta, kuna sehemu nataka nifikie, kwa hiyo bado nalisaka ile tonge na nalitafuta. Yeah.
Tumeweza kujua kwamba tukifuatilia vitu vyako vya nyuma ambavyo unavifanya, tumeweza kujua kwamba unafanya music, hip hop. Ni nani alikushauri kufanya hichi kitu au ilikuwaje mpaka ukaanza kufanya?
Hamna, hakuna mtu alionishauri, sema tu ilitokea tu nikaanza kuelewa nikaendeleza hivyo, ni muda sana. Muda sana. Mimi sema harakati harakati ndo kwanza ndo naanza sasa hivi.
Una matarajio gani labda na hichi kitu labda mbeleni au unafanya for fun?
Mara kwanza nilikuwa nafanya for fun, lakini kwa sasa hivi nataka ni kidogo niweke serious kutokana na watu waliozunguka wananishauri hivi, kwa maana una kitu fanya hivi.
Unaonaje kufanya mziki huku bado ukiwa unasoma? Hii kwako imekaa vipi?
Ni ngumu na ina changamoto, ila ukitulia na kupanga ratiba zako fresh unaenda fresh.
Apati na mziki ni kitu gani kingine ambacho unakifanya kiacha pia na masomo?
Nifanya biashara.
Ha, noma sana. Mfanya biashara, hii hapa inaweza kuwa ni opportunity kwako, watu waweze kujua labda Rick Life apati na mziki anafanya biashara. Biashara gani ambayo unafanya?
Mimi nauza viatu. Biashara ndogo ndogo mimi yote inakuja mbele mimi naifanya.
Noma sana. Kama ushaweza kumsikia Rick Life, ni mwanamuziki, ni mwanafunzi, lakini pia ni mjasiriamali mdogo ambaye anaishi mitaa ile pale GTI Hombolo. E bwana, wewe unakizungumziaje chuo chenu? Maanake pengine labda siku nyingine unaweza kukuta chuo chenu kina skendo za hapa na pale. Vipi wewe kwako? Hizi skendo kwako hazije kukuta kama msanii? Si unajua tena mkuaga mnavimba nini mkiwa chuo pale. E bwana, wewe kwako skendo vipi?
Ah, kule skendo sio sana. Hamna. Hamna issue ya skendo. Serious yani sio kitoto.
Wako serious na masomo?
Sana.
Noma sana.
Noma yani.
Wewe una uhakika gani kama wote wako serious na masomo?
Sijasikia kwa sababu sijasikia skendo mbaya mbaya. Sijasikia.
Leo hii ukiambiwa kuna wasanii wamekuja, aidha wamekuja labda Hombolo pale, alafu ukapewa fursa ya kuweza kuwachagua mmojawapo, akiwemo labda ipo Fid Q, kuna Young Killer, lakini pia kuna mtu mzima Roma. Nani utamchagua uweze kufanya naye collab?
Faridi.
Kwa nini sio hao wengine?
Amna, ni mtu ambaye ameniinspire kwanza. Ameniinspire, afu cha pili ni mtu ambaye namkubali. Ni shabiki yake pia.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi na ngoma moja. Moja ambayo nayo ni coming soon.
Kwa hiyo tusubirie coming soon ya audio au coming soon ya kichupa?
Coming soon ya chupa.
Hemu wape kwanza watu ladha, watajuaje kama unafanya hip hop?
Yo. Bila shanga za bibi tutatangaza jiji, BASATA ndo alikata ile papa ya gigi. Nivumilie ni wanangu kitala pamendezi na.
Hakuna kitu rahisi mbele ya kamera. Usisahau kusubscribe na kulike pia na kucomment kwenye Rick Empire TV, lakini usisahau kutufollow Instagram Rick_Empire. Unakuwa umeumiza na unakuwa umefanya yako, au sio bwana? E bwana, Mi nataka uniambie Poison ina character ngapi?
Moja.
Moja peke yake.
Moja najua mimi.
Uko sawa kwenye hiyo hapo. Neno poison. Yeah, neno poison. Yeah. Noma sana, noma sana. Au tukubadilishie.
Badilisha, badilisha.
Tulibadilishe. Okay. Niambie maana ya au niambie kirefu cha LGTI.
Local Government Training Institute.
Ilikuwaje mpaka ukaenda pale? Kwa nini kuna vyuo vingi ambavyo vinafanya mafunzo mengi na ni mazuri pia, lakini pia kwa kuongeza sanaa yako na kuikuza pia, au kuweza kufikiria kwamba unaweza ukaenda sehemu zingine ambavyo labda ungeweza kupata elimu nzuri zaidi ya kukukuza wewe kisanaa pamoja na maisha yako mengine mpaka ukaenda LGTI, au pale LGTI unasomea nini pia?
Ufaulu wangu mimi ndo ulinisababisha nichague kwenda pale.
Na apart na hapo labda pengine unaweza ukamaliza lakini zikawa fursa ziko mlangoni pale, unapiga kitu gani mwanangu?
Mimi napiga utawala.
Bwana, noma sana. Tukiwa tunamalizia, una nini cha kuambia watu wakiwa wanatega sikio, kama pia ni upcoming artist wa hip hop, lakini pia ni mtu ambaye unafanya biashara, una nini cha kuambia wadau wako?
Mimi naomba tu wanisapoti. Ndo kwanza safari yangu ya kwanza hii. Kwa hiyo tushikane hivyo hivyo.
Mitandao ya kijamii unapatikana vipi hapo?
Instagram Rick Life Official. Facebook Rick Life, Rick Life Daily, Instagram Rick Life underscore. Rick Life underscore Instagram, Facebook Rick Life Daily.
Ukidondoka hapo unaweza ukawa umeweza kufanya vizuri sana kumfollow Rick Life. Ukiingia Facebook wanakuambia anaitwa Rick Life Daily, lakini ukienda Instagram Rick Life underscore, si ndio? Mambo yote yanakuwa fresh, yanakuwa poa kabisa. Rick Empire ndo nilikuwa nakuletea kipindi kama cha Interview Day. Mpaka next time, siwezi kujua tutakuwa na nani na tutakuwa tunafanya nini. Unatakiwa wewe ni kustay tuned. Bala lako tunalisogeza mbele, tunaingia pale ambapo wewe hauingii, au sio bwana? Check it out.